Liko ni kwamba ni Vitalo na Yanga, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hatujawapata viongozi wa Yanga kuja kuhudhuria katika mkutano huu, lakini ratiba wanaifahamu mapema kabisa. Tumejaribu kuzungumza na taasisi za Yanga, tunategemea kwamba pengine wakati wote wanaweza wakaja kuanzia sasa, lakini kama hiyo haitatokea tutafanya kama Vitalo, pengine Yanga itakuwa ni hapo baadaye. Kwa hiyo hapa tuna mwalimu wa timu ya Vitalo, tuna nahodha wa timu ya Vitalo ambaye vile vile ni goalkeeper, lakini tuko na msemaji wa timu ya Vitalo. Mimi kwa niaba ya chama cha soka nchini Burundi ambao ndio tunaandaa mechi hizi kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo jambo la kwanza nimetaka nishukuru nchi ya Tanzania ambayo wametupa fursa ya kuweza kuandaa mechi zetu hizi mbili. Tunapozungumza kuna timu nyingine ya Burundi wanacheza mechi usiku, timu ya polisi inaitwa Rukinzo wanacheza na timu ya Osid ya kule Somalia. Kwa hiyo tumekuwa tunaandaa na kesho tuna hii mechi ambayo mnaona hapa, lakini leo tunapokelewa kama timu ya Burundi, lakini kesho tutapokea Yanga, tutakuwa tunaipokea Vitalo, itakuwa inaipokea timu ya Yanga. Kwa hiyo tushukuru serikali ya Tanzania na chama cha soka Tanzania TFF ambao wametuwezesha kuandaa mechi zetu hapa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tangu miaka mitatu hivi ya hivi karibuni tunakuwa tunaandaa mechi zetu hapa, tukitegemea kwamba msimu ujao tutaanza kuandaa mechi Bujumbura, kwa sababu uwanja wetu uko katika hatua ya kukamilika kabisa. Kwa hiyo turudi hapa katika mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu ambao unapigwa baadaye saa 10 alasiri katika uwanja wa Azam pale Chamazi. Na kuelekea mchezo huo inabidi mfahamu maandalizi ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo nitampa fursa kwanza mwalimu wa timu ya Vitalo ajitambulishe kwenu, alafu vile vile awaambie wapi maandalizi yamefikia kwa mchezo wa kesho kati ya Vitalo na timu ya Yanga, alafu baadaye mtapata nafasi ya kumsikiza nahodha pamoja na msemaji wa timu ya Vitalo. Karibu mwalimu.